Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Haya, usichokifahamu ni kwamba babake mzazi na Diamond Platnumz, na mzungumzia mzee Abdul Juma, ni mtu ambaye anaishi kwake, yani amejenga mjengo wake na anaishi hapo. Sasa hii ni kuhusiana na vile ambavyo Diamond Platnumz siku chache zilizopita baada ya kuweka wazi kwamba atasaidia familia 500 kuweza kuwalipia kodi familia hizo kwa miezi mitatu. Na pia kwenye moja ya interview ambayo amezungumzia mzee Abdul Juma, anasema kwamba simu zinaita sana, yani watu wanampigia simu nyingi sana baada ya hicho ambacho alikizungumza Diamond Platnumz. Karibu sana jioni na mimi uwe wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na taarifa hizi na nyingine nyingi ambazo zimekuwepo kwenye trend Bongo, bila kusahau nje ya Bongo, kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ila kama ulishakwisha kufanya hivyo nikwambia asante na unaendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo. Kama kawa, mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Ever, na niko vizuri, niko sawa kabisa kuweza kukufahamisha what's going on. Sasa siku chache zimepita toka Diamond Platnumz alivyotangaza kuhusiana na yeye kuwasaidia familia zipatazo 500 kulipia kodi ya miezi mitatu, yani familia 500 kwa miezi mitatu. Na niliwahi kukuletea hapa kimahesabu, yani ukipiga kwa kiwango cha chini sana, mfano labda mtu ambaye anapangisha chumba na analipa 35,000 kwa mwezi, manake kwa miezi mitatu ni 105,000. Kwa hiyo ukipiga kwa 105,000 ukiizidisha na hiyo mara 500 inakuja kama milioni 53 hivi na pointi nyingi nyingi ambazo zinakuwepo huko mbele. Kwa hiyo hizo ni pesa ambazo atazitoa. Hicho ni kiwango cha chini ambacho tumeweza mimi kukipigia hesabu. Kwa hiyo inawezekana kuna wengine wanalipa 40,000 na kuendelea huko, lakini hicho ni kiwango cha chini. Lakini kama pengine kuna cha chini zaidi ya hapo, bado ni fedha ambazo haiwezi kuwa chini ya milioni 50. Yani ni fedha nyingi sana ambazo atazitoa kwa ajili ya kuweza kwa familia, kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watu ambao yeye anaona kwamba wanahitaji msaada katika kipindi hiki. Sasa kwenye mitandao ya kijamii especially kwenye Instagram, ilikuwa ikisambaa klipu moja ambayo ilikuwa ikimwonyesha baba wa Diamond Platnumz Mzee Abdul Juma alikuwa ni kama akilalamikia hivi kuhusiana na hicho ambacho kilikuwa kikizungumzwa, kwamba aliweka wazi kwamba Diamond Platnumz wakati akiwa anafanya hilo ama akiwa anafanya hayo ni muhimu sana akamkumbuka na asisahau kwamba baba yupo na yeye anahitaji kuweza kufanyiwa jambo. Na ilikuwa inaonekana kama hawako vizuri ama kuna jambo ambalo kama haliko vizuri hivi kwa vile ambavyo alikuwa akizungumza mzee Abdul Juma. Nafahamu alikutana na mwenyewe anasema kwamba mara ya mwisho kuwasiliana na Diamond Platnumz ni juzi juzi hapa wakati Queen Darleen alivyokuwa anaolewa, walipigana simu na walikutana kwa ajili ya kuweza kumwozesha Queen. Kwa hiyo ndo mara ya mwisho walivyokutana yeye pamoja na Diamond Platnumz. Kwa hiyo hiyo clip ndo ilileta mjadala ama iliweza kutengeneza discussion na ikaonekana kwamba mzee anaonekana kama analalamika hivi ama akizungumzia kuhusiana na ambacho kinaendelea, lakini kwamba mzee ana kwake na ameweka wazi kuhusiana na hilo. Ni mtu ambaye ana kwake, lakini anaamini kwamba bado anahitaji msaada kutoka kwa mtoto wake ambaye ni Diamond Platnumz, na mwenyewe anasema kwamba kadri Mungu ambavyo anaweza kumbariki basi anaomba ama anatamani kuweza kuona na yeye akifanyiwa jambo ama Diamond Platnumz akifanya jambo kwa mzee wake.
ili kuweza kuona jinsi gani ambavyo pia maisha yanaweza kuweza kuendelea. Na kwa kifupi anasema kwamba baada tu ya Diamond Platnumz kutangaza kwamba atawasaidia watu hao kwa hizo familia 500, amepokea simu nyingi sana ambazo hao watu ambao walikuwa wakimpigia simu, yani baba Diamond amepokea simu za watu wengi ambao walikuwa wakiomba msaada ama wakitamani kuweza kuunganishwa na wenyewe kwenye hilo jambo ama kwenye hicho kitu ambacho kinafanyika. Kwa hiyo simu zimeita sana ama amepigiwa simu nyingi sana, lakini Diamond Platnumz aliweka utaratibu na nafikiri alizungumza namna ambavyo itakuwa ama atakachokifanya ili kuweza kuwafikia hawa watu, jinsi ya kuweza kuwapata na kuweza kuwafikia. Lakini baba yeye anasema kwamba yuko nyumbani kwake na maisha yanaendelea, lakini kama Diamond Platnumz kwenye hili jambo ambalo ameamua kuweza kulifanya, akiamua kuweza kumkumbuka, anaweza kuwa yeye ndio wa kwanza, lakini pia anaweza kuwa wa mwisho, vyovyote ambavyo yeye atapendelea, lakini anaamini kabisa kwamba hili halitampita ama hiki kipindi pia hatopitwa na jambo hilo. Anaamini atapata kitu chochote kutoka kwa Diamond Platnumz kama ambavyo tunafahamu. Kwa hiyo mbali na kwamba kumekuwa kukizungumzwa na story nyingi kwamba hawako vizuri na nini, lakini mzee anasema kwamba maisha yako vizuri na anaendelea kama kawaida na shughuli zake mbili tatu ambazo kwa kipindi alikuwa akiuza viatu, maana anadaka viatu mwenyewe anasema na kuweza kuviuza, lakini kwa sasa hivi jinsi ambavyo kidogo hali si nzuri, kwa maana ya kwamba watu hawapati fedha kwa sababu ya watu wengi, kwa mfano sehemu ambazo zina mikusanyiko kidogo sasa hivi hakuna hiyo mikusanyiko. Kwa hiyo labda kule alikokuwa akidaka sasa hivi hakuna tena, na hii ni kutokana na janga la ugonjwa wa corona ambayo imekuwa ni tishio duniani kote. Hili ni janga. Kwa hiyo nafikiri litapita hili na vitu vingine vitaendelea ama mambo yataendelea kama kawaida. Kama ni biashara ambazo anazifanya, anasema kwamba ataendelea kuweza kuzifanya. Kwa kikubwa na cha zaidi ni kuendelea kuweza kumuomba Mwenyezi Mungu pia kuhusiana na hili. Lakini juu ya Diamond na yeye anasema kwamba wako vizuri kwa sasa hivi, ila anachoamini ni kwamba pengine tu ratiba za Diamond Platnumz na kubanwa, shughuli zimekuwa nyingi kwake kidogo. Kwa hiyo anafikiria pengine hicho ndicho ambacho kinawaweka mbali ama ndo kinawafanya kutokuwa karibu, lakini kwa kifupi ni watu ambao wako poa sasa hivi ama wako freshi kabisa na kila kitu kilishamalizika, na yeye alishakunjua roho na alishatoa baraka na nini, kwa hiyo maisha yanaendelea kama kawaida. Lakini kwa siku za hivi karibuni pia Diamond Platnumz hajasikika akizungumzia juu ya baba yake ama akimzungumzia kwa vyovyote tu Mzee Abdul Juma. Tunaona anaendelea na vitu vingine na mambo yake mengine ambayo anaendelea kuweza kuyafanya, mbali na kipindi kile tu alivyozungumza na kusema kwamba mzee asipendelee sana kuweza kufanya interviews na kuhojiwa hojiwa kila wakati ama na kila mtu, kidogo ile inaweza ikawa ina mkata hivi. Kwa mujibu wa Diamond Platnumz anasema kwamba ile ilikuwa inamtoa kwenye mood ama imekuwa ikimharibia sana mood yake, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo mzee amekuwa akiulizwa ni kama vya kumchochea chuki ama vya kuchochea chuki kati yake pamoja na Diamond Platnumz. Kwa hiyo Diamond alishawahi kuweza kumpa onyo hilo mzee na kumwambia kwamba ajitahidi sana kuachana na hizi interviews. Si kila mtu anakuwa na lengo zuri, kuna wengine wana vitu vyao ambavyo wanavitafuta. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilivyo ama ndivyo ambavyo mambo yanakwenda kwa hivi sasa kati ya Diamond Platnumz pamoja na baba yake mzazi, amzungumzia mzee Abdul Juma. Tusubirie kwenye zile familia 500 ni kipi ambacho Diamond Platnumz atakifanya kwa baba yake mzazi, na ukizingatia katika kipindi hiki ambacho baadhi ya vitu haviendelei ama baadhi ya shughuli zimepungua Simama, kipi ambacho atakifanya? Tunasubiria mtazamo wako pia muhimu sana, maoni yako ukiweza kuyaandika hapa, alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa ukaribu zaidi. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe ili taarifa hizi na nyingine nyingi ziendelee kuweza kukufikia kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakwepo. Na kingine unaweza kuniandikia kwenye Twitter pamoja na Instagram yangu binafsi, natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOY EVA, Eva ya Kiswahili itakuwa ni fresh zaidi. Muombe sana Mungu, alafu tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote.